Of course tukienda kwenye upande, let's say, wa Prop Firm Masterclass, masterclass ambayo tumetengeneza ya kuelezea kuanzia prop firm ni nini, namna gani utapass phase 1, namna gani utapass phase 2, namna gani utaweza kutrade consistently kwenye upande wa prop firm. Kuna vitu vingi sana. Unakuta kwenye mambo mfano kama haya ya target, kwamba mtu kuna hizi targets ambazo umepewa na prop firm, tunaelekeza zaidi kwamba namna gani mtu utaweza kutengeneza target zako, kiasi kwamba yani hiyo inakuforce kwamba kuna system tayari ipo ambayo hiyo system umepewa na prop firm, lakini kuna system ambayo unakuwa forced uweze kuitengeneza ili uweze kuperform. Na tofauti na pale ukiwa unaenda kutrade account yako, hakuna system yoyote ambayo kwamba hiyo unakuwa forced ni lazima uweze kutengeneza. Na huko kwenye upande wa prop firm tunakuwa unajua kabisa kwamba nisipotengeneza hii system, lazima tu nitaenda kupoteza challenge. Kwa automatic the force inakuwa iko juu zaidi compared na mtu ukienda ku trade personal accounts. Na nikigusia kidogo kwenye swala la mtu kuweza ku set target zako, pamoja na kwamba firm tayari imeshakupa zile plan, kinachokuwepo hapa ni kwamba let's take a very simple example kwamba firm inakwambia maximum loss per day ni 5%, alafu unakuta maximum loss of all the time ni 10%. Maana yake ni kwamba wewe ukifika kwenye maximum loss ya siku, let's say umefika tu ni 3%, maana yake ni kwamba hauja breach hiyo account, bado unakuwa na nafasi ya kuendelea kesho, lakini unajikuta kwamba unahitaji siku 3 tu utakuwa tayari umeshapoteza hiyo account. Maana yake ni kwamba mtu unaweza ukawa una trade ukiona kabisa kwamba okay, mimi nafika 3% per day niko safe, siwezi kupoteza account, lakini siku 3 mbele unajikuta umeshafika kwenye ile maximum loss. Maana yake ni kwamba hapo unatakiwa uweze kucalculate na kupiga mahesabu kwamba asilimia ngapi mimi nikijiwekea kwa siku itakuwa ni vigumu sana kuweza kufika kwenye ile maximum loss. Kwa hiyo tumeenda kwenye Prop Firm Masterclass ambapo tumeelezea zile figure kabisa kwamba utaenda na asilimia ngapi, kwa nini, kwa kuangalia performance yako, kwa kuangalia winning rate yako na hivi vitu vyote. Na system hii imeweza kuwapatia matokeo watu wengi sana. Sasa tukija kwenye kitu cha mwisho ni kwamba kiukweli kuna stage inafika mtu kishakuwa consistent and profitable trader, namna unavyotizamia trading inakuwa inabadilika kabisa, nikiwa na maanisha kwamba sasa hivi mtu hauna capital hata ya dola 500,000, maana yake ni kwamba unakuwa uko tayari kugawana na firm ile profit share, kwamba uko tayari kuchukua asilimia 80, then firm.